Tayari ameshafariki na mumewe nahisi ndo yule aliyekuwa anapigwa kule pia amekufa. Tunampeleka wapi huyu mama?
Huyu twende tukamfukie. Tukamfukie tu.
Basi sawa.
Vipi? Maana mzee wetu tunamtoa mzee wetu.
Si mzee wa pale?
Sio barabara pale mzee Monga. Ndugu. Maana mzee tumejitenga tu leo hadi mzee ishatokea.
Ah, hamna.
Sasa Abduli, hebu kafuate kitanda. Naomba changamka ndio changamka kidogo changamka. Nadhani hapo ni tukafuate kitanda, tupakie mwili tu.
Sawa.
Kuna nini jamani? Eh? Nini mwenyekiti lakini?
Kisha
Kuna nini kwani jamani eh?
sogeza kwa mbele mlangoni hapo. Mlangoni hapo.
Nini mwenyekiti?
Hebu kaa huko. Mlangoni kidogo. Hebu. Ehe. Inuka hapo.
Mwenyekiti kuna nini kwani jamani? Nini?
Mchoto.
Kuna nini kwani jamani?
Jafet, yani sijui nianzie wapi kukueleza, lakini ni kwamba tu babangu alikuja, alinigongea na kunieleza kwamba mama anaumwa tena amezidiwa, anataka mpeleke kijiji cha tatu akatibie, kwamba kuna dokta huko. Mimi nilimsihi kwa nini tusiende kesho yake, lakini aliona mama yeye amezidiwa na akampeleka hicho kijiji cha tatu. Mpaka inafika asubuhi, simuoni baba, simuoni mama. Cha kushangaza zaidi sana naletewa maiti ya baba yangu. Eh? Baba yangu mimi ndo kaletwa hapa amekufa. Sasa kama baba amekufa mama yuko wapi? Eh? Mimi inaniuma Jafet, naomba unisaidie. Mimi sijui, yani sielewi.
Sikiliza Lala, sikiliza nikwambie. Najua jinsi gani unavyoumia, lakini kwa muda huo hupaswi kulia sana, kwa sababu tayari ameshatokea. Najua wakati gani mgumu ambao wewe unaupitia kwa muda huu, lakini kwa muda huu tusitake kumwangalia sana yule marehemu aliyefariki. Tunatakiwa kumwangalia ni mama ambaye hatujui kwa muda huu yuko wapi. Mimi nikuombe kitu kimoja, naomba uwe mpole na niko tayari kushirikiana na wewe kusaidia kwa lolote lile, lakini mimi nikuulize, kwa hiyo mpaka muda huo hujapata tetesi zozote, kitu gani kimewakuta?
Mimi sina ninachojua, sijui. Eh? Zaidi sana nachanganyikiwa kwamba ninayemtegemea nieleze habari za mama yangu ndo huyo amekufa. Sasa mamangu yuko wapi na aliondoka anaumwa eh?
Sawa, nisikilize nikwambie. Pole Lala, mimi nikwambie, mimi nipo pamoja na wewe na nimetoka huko kijiji cha tatu hili nijue nini kinachoendelea, kwa sababu hata mimi hizi taarifa zimenistaajabisha sana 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 sana. Mimi nikuombe uwe mpole, Na pia uende ukapumzike. Hacha mimi kama mimi ni kuahidi, nitapambana katika kumtafuta mama yako na nitakuja kukupa taarifa nini kimeendelea.
Yule ni mama yangu Jafet, sina mwingine mimi.
Nisikilize Lara.
Hivi mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitaishije mimi hapa?
Nisikilize Lara.
Ila naomba usikae, maana mimi naogopa kukaa peke yangu hapa.
Sawa.
Marara wamebakwa bila huruma. Kijiji cha tatu. Huduma bora ya afya hakuna katika kijiji cha tatu. Kisaidie Mungu Baba. Kijiji cha tatu.
Mimi nimefurahi sana wewe kwanza kuja. Unajua kuna wakati lazima tukae na vijana tuzungumze. Na mimi nakukubali sana.
Ndio.
Yaani tena sana nakukubali kwa sababu miongoni mwa vijana ambao wastaarabu hawana mambo ya kupuuzi haya, wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati wanapenda tukae tuzungumze mawili matatu, tujadili, tubadilishane mawazo. Sasa mimi nina jambo kidogo kuzungumza. Lakini pia kuna kitu nataka unisaidie. Na sio unafahamu kwamba kuna matukio yametokea hapa kati. Na hasa msiba huyu baba yake Lara.
Ndio, nafahamu.
Nafahamu eh?
Ndio.
Ehe. Sasa kuna taarifa nyingi za utatanishi, lakini haijulikani ipi iliyokuwa sahihi. Sasa wewe ni mtu wa watu na unakaa sana vijiweni. Hivi hamna taarifa yoyote ambayo unaipata pata vijiweni huko?
Taarifa nilikuwa nayo ni ya msiba tu. Msiba wa yule dada Lara. Ndio taarifa nilikuwa nayo mpaka sasa hivi. Hata sijui kuna taarifa nyingine tena zaidi ya hiyo.
Sasa unajua tuna mashaka na kijiji kile cha Mlapongwa kule, kijiji cha tatu kule. Kule kuna matukio, kuna watu, kuna mtu alibainika ameuawa. Sasa mimi kwa nataka unisaidie. Nataka nikupe kazi uifanye.
Kazi gani ya mwenyekiti?
Nataka unisaidie upelelezi. Lazima tukomeshe haya matukio.
Sawa.
Lazima watu wabainike. Ili kuwa na uhuru na amani, lazima hawa watu wakamatwe. Sasa nataka nikupe kazi ya upelelezi unifanyie kimya kimya. Na jambo lolote ukilipata unakuja kuniambia.
Lakini sasa mwenyekiti, kama nitafanya kazi yako kwa ufasaha tayari, wakigundua wale wahusika itakuwaje?
Yaani usiogope chochote kile kwamba labda sijui ukibainika sijui nini sijui nini, hapana. Unajua ukisikia serikali ina mkono mrefu haimaanishi kwamba kuna mtu mwenda na mkono mrefu. Ni cheni ya system ya utendaji kazi. Ndio maana kuna mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa wilaya, yaani mpaka tutafika ngazi za juu. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa maana yake siri itabaki kwenye siri, mimi na wewe tunazungumza hapa. Mimi taarifa yangu nitaichukua kupeleka kwa mpelelezi wa kata, mpelelezi wa kata atapeleka kwa mpelelezi wa wilaya, wilaya ya mkoa, mkoa mpaka taifa, na mpaka wahusika atakamatwa bila kujulikana ni nani alovulisha taarifa hizi.
Ndio.
Unajua mambo tukialea ndivyo tunasikia kwenye mikoa ya watu kule, sijui mzee kapigwa mapanga akaisua mchawi. Na sisi tuna wazee, yaani wazee wetu akawakuta haya, lazima tuwalinde.
Ni kweli.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wewe fanya hiyo kazi, usiogope wala usihofie. Na kuna wakati njoo hapa asubuhi, mimi nitakupa chochote kitu. Ukifika mgundini pale watu wakitaka vitu vyao wanunulie.
Ni kwamba ondoa shaka mwenyekiti wangu.
Si umenipata?
Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Unajua haya matukio yanapotokea, na ukiangalia wewe mzee Ponda Mali kasha kwa mtu mzima yule. Si utasikia oh, wamemtia mapanga wanamuhisi mwanga. Ndio tunapoelekea huko. Lazima tulinde wazee wetu, tulinde wazazi wetu, na mtu pekee wa kuwalinda ni sisi wenyewe. Tuishi kwa amani. Kwa sasa mimi nakupa hiyo kazi.